Unajua mzee Kibaki alipokuwa anaenda retire, mimi nilikuwa pale, tulikuwa tumeshinda uchaguzi, mimi nikaenda na Uhuru na Ruto, rais, the new president, the deputy, tukaenda hapo State House, tukaona mzee Kibaki akienda, tukamuescort akaenda, akajiendea kwake. So akaulizwa, wewe unataka nini? Akasema asanteni, muendelee sasa kutoka hapo mwende. Na akaenda. Tangu aende retire hapo, alikuwa anaenda kuwa consulted usiku. President Uhuru anaenda kumwona, Deputy Ruto anaenda kuona, mawaziri wanaenda kumtembelea, wanasikia mawaidha yake, wanajiendea, na tulikuwa tunamheshimu sana mpaka siku yenye alipumzika. Sasa huyo ndio alikuwa mzee wetu wa area. Sasa juzi mzee wetu Uhuru ameretire. Ukweli ama sio kweli? Sasa yeye badala ya kuchukua ile ushukani ya mzee ya boma, ndio shida ikikuwa katika nchi, yeye ndio angeita sisi, sema Waziri Murkomen, kuna kitu kona pale, unajua nimewahi kuwa rais, kuna maneno iko kona hapo, kaa namna hii. We Rais Ruto, unajua we ulikuwa deputy yangu, lakini sasa umekuwa rais, rekebisha pale na pale. Anaita watu wa opposition, anawaambia hey, twendeni polepole, nchi ni ya maana zaidi, msitumie matusi sana, msifanye kupiganisha nchi. Hiyo Uhuru angefaa kuwa mzee wetu wa kijiji inaitwa Kenya, mwenye tuna consult, tunaongea na yeye. Sijui sasa tutatuma nani, kwa sababu yeye ndio tungemtuma, yeye ndio mzee tungemtuma kwamba ongelesha watu wa fulani, watu fulani. Mi naomba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ambaye nilimfanyia kazi nikiwa majority leader wake, akuwe mzee wa kutegemewa kwa jamii na kwa taifa, kwa sisi wote kama mzee wetu ambao anakuwa consulted. Akijiingiza kwa hii fitina kidogo ya siasa ya nini nini, Kenya tutakosa wazee wa heshima ambao wanatushika mkono kwa ile kazi tunaweza kufanya pamoja. Ama namna gani jameni? Ingekuwa mimi sasa nikiwa waziri wa interior jioni hivi nampigia simu ananiambia si mbaya, lakini kuna mahali hapo tufanye hivi, kwa sababu ako na the country has invested in him. He is a president. He was a president for 10 years. He should actually be available for counsel and available to counsel both opposition and government and become an elder that can take all of us together tusonge mbele. Hiyo ndio itatusaidia sana. Mimi sitaki kukosana na heshima na yeye, na sisi hatutaki kujibizana na mtu amekuwa rais wetu before, lakini asijizushe kwa hii watu ya Kasongo nini, Kasongo what nini, awajie hao wafanye hiyo, yeye mwenyewe akuwe above hapa, ndio sisi wote tu consult. Na that is also what we will be expecting of President William Ruto. Akiretire akuwe mzee wa kijiji ya Kenya, aunganishe Kenya mzima, anaita sisi, atakuwa anaita sisi, anasema wewe Eric kuja hapa, kaa namna hii, unakumbuka vile tulikuwa pamoja. That way nchi yetu itaenda kusonga. Na nchi yenye iko na former presidents, former vice president, former nini is a very good country because it means a democratic country and it has invested in its own assets in terms of human resource.